Shirika lisilo la kiserikali la Uwezo Tanzania limeratibu kikao na mashirika mengine ambao ni wanachama wa mtandao wa elimu wa kikanda Afrika Mashariki RELI kilichofanyika mkoani Morogoro kwa ajili ya kujadili na kutengeneza mikakati ya kuwashirikisha wazazi na walezi kuwafundisha watoto stadi za maisha na maadili kupitia mradi wa ALiVE.
Na tunatakiwa tufahamu kwamba stadi za maisha zinaanzia nyumbani. Nyumbani kuna nani? Nyumbani kuna mzazi, nyumbani kuna mlezi, nyumbani kuna ndugu, nyumbani kuna wanafamilia, alafu kuna jamii nzima, alafu kuna shule. Sasa tuko hapa na wanachama wa mtandao wetu ambao wanafanya kazi katika ngazi ya jamii, wanafikia jamii kupitia mashule, wanapitia jamii kupitia miradi yao mbalimbali. Kwa tuko hapa katika kutengeneza mkakati ni kwa namna gani tutafikia jamii yetu na wazazi na shule ili kuhakikisha kwamba watoto wanapata stadi za maisha ambazo zitawasaidia kuweza kupambana na changamoto mbalimbali.
Kupitia mradi wetu unaoitwa ALiVE, tumeweza kufanya utafiti katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda kwa vijana takriban 47,000 mwaka 2021, na tukagundua kwa kiwango kikubwa kwamba vijana wengi wa Kitanzania, wa Kenya na Uganda hawana stadi za maisha au wana viwango vidogo sana vya mahiri za stadi za maisha. Baada ya hatua hiyo, tumeendelea na huu mradi na sasa tuko kwenye phase nyingine ambapo tunataka kufanya katika kutekeleza maeneo matatu. Kwanza ni kubadilisha mifumo au system shift. Hapa tunataka tushirikiane na taasisi za serikali, tushirikiane na vyombo mbalimbali vya kiserikali vinavyohusika na mambo ya elimu na mitaala. Tumeingia makubaliano na TAI na taasisi ya elimu Zanzibar kwa ajili ya kuangalia namna tutakavyoweza kuingiza masuala ya life skills, masuala ya stadi za maisha na maadili katika ufundishaji au katika mitaala. Lakini pili, lengo la kubadilisha mfumo wa upimaji. Tunaamini kabisa katika kupima kijana, mitihani inalenga masomo, lakini inatakiwa kupima mahiri za stadi za maisha pia. Kwa hiyo tunalenga kushirikiana na wadau kwa ajili ya kubadilisha eneo la upimaji. Na eneo la tatu katika mradi utekelezaji wake, tunategemea kufanya ukusanyaji wa maarifa tunayojifunza katika mchakato mzima, tuone ni kipi kinafanikiwa katika ufundishaji na utengenezaji wa stadi za maisha kwa vijana na kipi hakifanikiwi, ili kuweza kusaidia wadau mbalimbali wanaoshughulika na mambo ya stadi za maisha.
Sisi kama shirika la GLAMI tumekuwa tukishirikiana na wazazi kwenye zoezi zima la kuwasaidia wanafunzi hasa mabinti kupata stadi za maisha, na kikao chetu cha leo tunategemea sana baada ya hichi kikao tupate mikakati mizuri na bora zaidi, lakini yenye matokeo mazuri zaidi katika kuwashirikisha wazazi kwa kufanikisha zoezi la kuwasaidia wanafunzi wetu ama mabinti ambao wako kwenye programu zetu kuwa na stadi za maisha, na wao watakuwa ni chachu kwenye jamii wanazotoka. Kwa hiyo tutagusa jamii kubwa zaidi kupitia mabinti ambao wako kwenye programu zetu za miradi ya Kisa na Binti Shupavu kwa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Morogoro.
Sasa mradi wa ALiVE unashirikiana na vyuo vikuu vya Tanzania na vyuo vya kati ambavyo vinaandaa walimu, ambao walimu wana jukumu la kuenda kufundisha au kuzikuza hizi stadi za maisha kwa hao watoto mashuleni. Kwa nini? Tumekuja kugundua kwamba watoto wengi wanakosa hizi skills au haya maadili, hizi skills kwa maana ya stadi na maadili kwa maana ya value, kwa sababu huku kwenye msingi wa elimu chini kabisa walimu wanakuwa hawajawezeshwa. Kwa hiyo mradi wa ALiVE umeona ni vizuri kushirikiana na vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu katika kuwawezesha walimu wale ambao wako shuleni kwenda kufundisha hizi stadi za maisha. Kama tafiti ambavyo kwenye mradi awamu ya kwanza ilivyoonyesha kwamba kiwango kiko chini sana. Kwa mradi unajikita zaidi kwenye namna ya kuzikuza, namna ya kuzifundisha hizi stadi, na imekuja kugundulika kwamba taasisi za elimu ya juu ndio chachu katika kuzikuza hizi stadi na kupitia wale walimu ambao wanafundishwa kule vyuoni kuanzia vyuo vikuu na vyuo vya kati.
Kwa tuko hapa ili kutengeneza mkakati utakaowezesha kufikia jamii yetu, kufikia wazazi na kufikia vijana wetu mashuleni na katika jamii, katika kuhakikisha kwamba kwanza tunaelewa ni namna gani wazazi wanaelewa hizi stadi za maisha muhimu kabisa kwa watoto wao, lakini pia ni kwa namna gani wanaelewa zile stadi za maisha ambazo zimepewa kipaumbele katika mitaala.
Na baada ya kupewa kipaumbele katika mitaala, ni namna gani wanaweza wakashirikiana na walimu katika kuhakikisha kwamba stadi za maisha hizi watoto wanazipata vizuri na kuhakikisha kwamba wanaweza wakazimudu na kupambana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinakutana nazo tangu wakiwa wadogo katika madarasa haya ambayo wanajifunza, lakini pia kwenye ngazi ya sekondari.